Baadhi ya wagombea wamekuwa wananadi matakwa yao kuliko mlengo wa taifa. Nini nazungumza? Taifa hili kwanza lina misingi.
Mhm.
Nimeona wagombea wengi, wapo wachache wananadi ile misingi ya taifa. Tunahitaji kuwa na misingi ya taifa, na misingi ya taifa tulishaiweka katika vitabu toka taifa tumepata uhuru. Nategemea sera zetu zingekuwa na misingi ya taifa. Msingi wa kwanza uwe na utu. Nyinyi ni mashahidi. Wagombea wananadi utu. Utu, kuwa pamoja, kushirikishana, kuwa wavumilivu. Mimi na haki, tuna haki ya kuheshimiana. Kama mgombea anadi utu, ndio msingi mkuu wa taifa. Maana yake tunategemea wagombea wetu wengine wanaweza wakaingia kwenye matakwa yao kwa ajili ya mifuko yao, kwamba mimi mwingine anaweza akataka kuwa mbunge kwa ajili ya influencer yake tu, mambo yake yaende sawa, nikifika pale wilayani niheshimike.
Yes.
Mm.
Hana hitaji ya kuwa kiongozi. Lazima sisi watu wa uongozi lazima tuelezane ukweli. Mwingine anaweza akataka kuwa mbunge kwa ajili akiendesha gari yake mitaani, watu
Yes.
Mm.
waseme yule mheshimiwa mbunge mambo yake yaende sawa.
Mm.
Umeelewa? Lakini hahitaji kuwatumikia wananchi kweli kweli, kwa sababu utu, tumesikiliza, utu ni kuheshimiana, ndio msingi mkuu wa taifa tuliopewa katika mfumo wetu.
Mhm.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wazee wetu wamesema utu ni kitu muhimu, tuheshimiane, lugha zetu, staha. Ukiondoa msingi wa utu, ushirikishwaji. Sera zetu lazima zidili kwenye ushirikishwaji. Nimesikia nitafanya, wewe una hela gani?
Mm.
So nitafanya,
Mm.
Fine.
Tutafanya.
tutafanya, kwa sababu wenye kukusanya kodi ni wananchi.
Mm.
Mm.
Unaweza kusema nitafanya, wananchi hauna uwezo wa kutoa kodi. Sasa hali ya wananchi kodi kuna magonjwa yameingia, utasemaje?
Mm.
Utasema utafanya, hauna hela, mgombea hauna hela. Wananchi ndio wenye nini? Wenye hela ya kuweza kukusupport wewe.
Mm.
Tutafanya, tunafanyeje? Ushirikishwaji, tutakusanya kodi katika vyanzo 1, 2, 3. Kodi zenu tutazisimamia, zitakuwa endelevu, na zikishakuwa endelevu tutajenga hiki.
Mm.
So nitafanya, wewe huna hela. Mimi nasikia wagombea nitafanya, serikali yangu, kata yangu, ubunge wangu nitafanya.
Mm.
So nitafanya, tutafanya.
Mm. Tutafanya. Kwa yule ambaye anasema kwamba nitajenga zahanati anakosea.
Ya, tutajenga zahanati kushirikiana na kodi zetu. Msingi wa pili ni uwazi.
Mhm. Yes.
Wananchi wanahitaji uwazi. Kama sera zinazonadiwa mbunge, diwani, rais, utapoingia madarakani, kama uwazi utakuwa chini, hautouongoza taifa au bunge hautosimamia vizuri. Uwazi kwenye uwajibikaji, uwazi kwenye transparent kwenye pesa ndio msingi mkuu wa taifa letu. Tunahitaji viongozi wenye kuweka uwazi.
Mm.
Tunaposema mikutano, fedha zile zilipelekwa pale, zimepigwa, nani amepiga, nani hajapiga, lazima aliopiga aajibishwe.
Mm.
Uwazi ndio msingi mkuu wa sera ya taifa. Tunatamani sera zinazonadiwa zijikite kwenye uwazi.
Mm.
Ukiondoa msingi wa uwazi, kuna msingi wa amani na umoja.
Mm.
Ndio ya nne.
Hiyo ya nne hiyo.
Ndio tunatamani sera, kama mgombea atanadi sera zake hazitojikita kwenye amani na umoja.
Mm.
Nyinyi mjiulize, je, umeshasikia sera zote zinazonadiwa mgombea yote amesema tutajenga vituo vya polisi?
Mm. Aha.
Nyinyi mko. Mimi nikajiuliza, ina maana vituo vya polisi sijasikia wanasema hiyo tukisema tutasema hapana.
Eh. Mm.
Nchi yoyote kama haitojikita kwenye amani lazima tuwajengee.
Eh.
Sijamsikia mgombea yoyote mpaka sasa hivi kusema anazungumzia kwamba tutahakikisha tutajenga vituo vya polisi kadhaa, si ngazi ya urais, si ngazi ya ubunge.
Anayezungumzia hiyo.
Maanake msingi wa amani sisi hatuhitaji. Hatujasikia kwamba tunaongeza jeshi la ulinzi unaimarika. Kama hatutakuwa na ulinzi kuhakikisha wananchi wanajengewa ulinzi, kwa sababu msingi wa ulinzi ndio msingi mkuu. Nimemsikia mmoja anasema tutaongeza nyuklia, nikasema hapa sasa ni kituo cha nyuklia. Kwa hiyo lazima msingi wa amani, sera hiyo, vituo vya polisi sio vituo kwamba lazima wananchi wajengewe amani, kwamba hali ikitokea wale vituo vya polisi ndio wa kuweza kutusaidia katika misingi ya amani.
Eh. Mm.
Lakini hatujamsikia mgombea yote katika msingi wa amani. Kuna wafungwa magereza, atajenga magereza.
Mm.
Sio kwamba tunawasahau magereza, sio sehemu ya adhabu. Katika mataifa yaliyoendelea magereza ni sehemu ambayo wale hawajakosea sana,
Mm.
Mm.
tunahitaji kuwajengea uwezo.
Mm.
Magereza yetu ambayo yako chini sasa hivi, ukienda gereza lina mwaka 1961 hadi 70 liko hai hali, yani gereza la mkoloni.
Mm. Mm. Mm.
Haujamsikia mgombea yote ambaye akisema sehemu hii nitaboresha. Wengi maji, nini, elimu, lakini kuna maeneo ambayo nyeti tunahitaji kuyaboresha.
Mhm. Omari, hebu tupe tathmini yako kidogo kwa haya yote ambayo umeweza kuyazungumza hapa. Wagombea wengi wanazungumzia masuala kadha ikiwemo elimu bure, ajira kwa vijana, barabara za lami kila kata na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vinawafurahisha wananchi pale wanapokuwa wanavisikia. Unadhani kwamba ahadi hizi zinaakisi malengo ya muda mrefu kwenye dira hii ya taifa au taifa kwa ujumla?
Sisi baadhi ya, ndio maana nasema baadhi ya wagombea hawajajua nini taifa linahitaji. Unaponiambia elimu bure, dira imesemaje kwenye elimu bure? Tunataka utuambie elimu bure utatusaidiaje kwenye elimu bure? Maana yake elimu bure hela utatoa wapi? Lazima utuambie kwamba dira imesema vichocheo vya kupata maendeleo ni kilimo. Vichocheo vya kupata maendeleo ni ukusanyaji wa kodi. Sasa lazima utuambie ili tupate elimu bure tunahitaji sasa tufunge mkanda wa kukusanya kodi. Kwa sababu mwisho wa siku umeona deni limefika sasa hivi trilioni 107. Kama elimu bure utahitaji kupata pesa kutoka kwa wadau, maana tunakopa kila saa. Lazima utuambie mgombea, elimu bure sasa tunajikita kwenye kodi ili mwananchi ajue, areflect kwamba tunaingia kwenye elimu bure, basi tutatoa sana kodi ili watoto wetu wafanyaje?
Wasome.
Wasome.
Wasome. Wagombea wengi nimeona hawaelezi hayo. Lazima tuambiane ukweli ili hata ikifika bajeti ya 2025 kama elimu bure, basi tunanyonyeka kweli kwamba vitu vitapanda kwa ajili ya watoto wetu wa elimu bure. Kwa hiyo bado tuna shida. Wagombea wengi wananadi elimu bure. Elimu bure inatoka wapi? Kwenye vyanzo vipi? Kama utaniambia kwenye chanzo cha utalii ndio kitaleta elimu bure, tunatakiwa tuongeze watalii. Tanzania bado tuko nyuma kwenye sekta ya utalii. Milioni 5 kwa mwaka ni ndogo sana hiyo. Watalii wengi wanakuja, lakini bado hatujafikia katika kiwango angalau tungefika kwenye 10,000 hadi 20,000, tunasema tuna chanzo kikubwa cha mapato. Haya, utakuja kuniambia elimu bure kwenye bandari, ambapo bandari ndio izalishe elimu bure. Lazima uniambie elimu bure unatoa wapi? Kwa hiyo tuna shida kwenye hii sera kuakisi mfumo wa maendeleo ya elimu bure.
Pale mwanzo ulizungumzia kwa habari ya semina elekezi kwa wagombea, jukumu ambalo vyama vya siasa vingepaswa kulifanyia kazi katika maeneo hayo. Lakini hili pengine ndilo ambalo linafanya wagombea kukosa hoja za msingi ambazo zinajikita katika masuala ya maendeleo na ukuaji wa uchumi wa nchi, kwa kuangazia pia hiki ambacho tunajadili hapa, dira ya maendeleo ya taifa kwa 2050. Labda Omari, kwa uelewa wako pengine na kwa tathmini yako ndogo, unadhani ni sababu zipi nyingine ambazo zinafanya baadhi ya wagombea kushindwa pengine kuainisha sera zao na dira ya taifa?
Ni ndio maana nasema hivi, wakati wanaingia kwenye mchakato wa uchaguzi, vyama hivi, nashukuru sasa hivi Tume ya Uhuru ya Uchaguzi, Tume Huru imeweka mkakati na vyama vingi vimeruhusiwa, takriban vyama 18 ambavyo viko katika mchakato wa kushiriki uchaguzi. Kabla hawajaingia, kwanza walitakiwa wajue ilani zao zina reflect na dira. Wasomi, maana pale kuna makatibu, kuna viongozi na vijana, waipitie dira, wapitie na ilani yao. Yani ilani itokane na dira. Sasa changamoto sasa kilichotokea, dira, yani dira itaifata ilani. So ilani ifate nini?
Dira.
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 Yani ilani, dira imeshaanza. Ilani yoyote ya chama inatakiwa ifate nini?
Dira.
Dira, kwa sababu dira ni mkubwa kuliko ilani.
Ila.
Sijui tunaelewana hapo?
Okay.
Dira ndio inatoa muongozo, imekusanya maoni yote ya wananchi, na tunashukuru Tume ya Mipango imefanya vizuri kabisa. Na sisi tulishiriki vijana, makundi mbalimbali, dini. Kwa hiyo changamoto iliyojitokeza, ilani, dira inataka ifate ilani kuliko ilani ifate nini? Dira.
Dira.
Kwa hiyo hawa wagombea wanashindwa kufahamu kuwa kwamba tuna dira. Wangerejea tu, wangechukua baadhi ya vitu ambavyo baadhi ya wananchi wameshavisema wakatembea navyo. Kwa mfano tunapozungumza, mgombea anaweza kusema mimi nitaboresha utalii, na kila sehemu kuna utalii. Hata hapa kuna nini? Utalii. Kila kata kuna utalii. Utalii ni fursa, ni lazima uchochee kwamba mimi kwenye kata yangu nitahakikisha vyanzo vya utalii vinakuwa vikubwa. Na utalii ukiwa kama una chanzo cha utalii kwenye jimbo, wageni wanakuja katika maeneo hayo, maana yake jimbo lile linakuwa na nini?
Na vyanzo vya mapato. Sasa kama mgombea hautouangalia sekta ya utalii, sekta ya viwanda, sekta ya tunasema kilimo. Unapozungumzia masuala ya kilimo, dira imesema kilimo. Kilimo tutahitaji pembejeo. Kwa mfano hapa Moshi tunalima kilimo gani? Cha kahawa.
Kahawa.
Tunahitaji hawa wagombea kueleza kahawa hii itanufaisha vipi mwananchi. Kuna soko la kimataifa na soko la ndani. Lazima uende in deep. Usitueleze sisi kwamba nitawaletea. Mimi ni mgombea, ukiona nitamletea, mimi asikwambie mtu. Mgombea mwenyewe unaingia bungeni hauna pesa, unahitaji kukopeshwa pale. Umeona? Kwa sababu moja ya sifa ya kwanza mgombea ukiingia bungeni utaomba mkopo kwa ajili ya mambo yaende nini? Yaende sawa. Sasa tunahitaji utuambie in deep kwamba mimi kama mgombea ngazi ya ubunge nitahakikisha kwamba soko la kahawa katika eneo langu linakuwa juu. Nini maana yangu? Kahawa ina faida katika dunia. Hakuna mtu ukienda pale Ethiopia kahawa inatumika sana. Mimi nimepata bahati ya kutembea Ethiopia. Moja ya strategic ya Ethiopia, wakati nasoma kitabu kile nilipofika Ethiopia pale katika mikutano, walituambia Ethiopia, wanakuambia hivi, usione zile ndege. Ethiopia ndo nchi ya Afrika inaongoza kwa na ndege nyingi, na sio Afrika tu, hata duniani wakati fulani. Kiongozi wao mfalme yule anakuambia hivi, moja ya mkakati walisema hivi, tunataka dunia iamini kwamba sisi tuna uwezo na tutafanya ndege zetu tumiliki anga, tuwe na takriban ndege zisizopungua 80 zinaruka juu.
Okay.
Na sasa hivi Ethiopia wana ndege 120 kwa siku zinaruka nini? Juu.
Washavuka lengo.
Wameshavuka lengo. Katika dunia hii ukitaka kwenda sehemu yoyote, airport yoyote, kama hujakutana na ndege ya Ethiopia zimetua pale, basi unaweza ukasema kila airport yoyote katika taifa lazima utakuta ndege za Ethiopia 2 3. Kwa hiyo wenzetu walijikita kwamba sisi uchumi wetu utakuwa wa ndege. Kwa hiyo sisi kama tuna watu wa Moshi tunajikita kahawa, tunaitambulisha kimataifa. Ukienda katika dunia yote kahawa yetu ni nzuri, inasifika. Sasa kahawa ile tunatakiwa tuipandishe bei ili watu wajivunie kahawa. Kwa mfano Moshi tuna utalii. Utalii huu umeona hapa watalii wa kiwango cha utalii kimepungua. Ukienda Dubai wenzetu wamechochea utalii. Cha kwanza ukifika Dubai unapewa line yenye GB 4 Bure, GB 5 hadi 6 bure.
Bure.
Maana yake umenielewa maana yake? Wewe umefika pale hauna nini internet, yani mawasiliano, wao wanakupa line bure yenye GB 6. Wanakuvutia we nani?
Mgeni.
Mgeni. Kwamba utapoishi hapa basi cha kwanza ni mawasiliano. Lakini wanafanya security kwa sababu laini zile wakati fulani wameziweka kodi zao za security. Chochote unachokizungumza lazima kifanyaje.
Okay.
Lakini ukienda kule wanakwambia sisi mgeni ukishafika pale nchi za wenzetu si mtalii. Lazima ufuate masharti ya kwao.
Tumekuwa tukiwasikia wagombea wakiwa wanatoa lugha za ushawishi kwenye majukwaa kuliko sera. Unadhani kwamba hii inaathiri vipi mwelekeo wa maendeleo ya taifa?
Unajua, nataka nikwambie, ukienda kwenye development of plan strategic, sasa tunaongea kitaalamu.
Ndio.
Kuna lazima tuambiane na wagombea watusikilize. Kuna key performance 5 indicator, key performance 5 za maendeleo. Key performance 5 za maendeleo katika ukuaji wa taasisi yoyote. Ukienda development of strategic zipo performance 5. Zisipofanyika hizo performance 5 hatuwezi tukafuata maendeleo. Moja, planning. Wagombea wanapanga planning zao, si ndio hivyo?
Yes.
Kwamba plani zile ni za kwake. Ndio maana akasema tutafanya. Lazima ziwe plani shirikishi. Wagombea wangetakiwa wachukue sababu ya jimbo langu kutokufanya vizuri. Omba data kwa watu wa mipango katika lile jimbo kwamba hivi ni vipaumbele. Wagombea wengi hawajaomba data za halmashauri. Wagombea wengi wameenda kwenye majukwaa kufuata sera zao na matakwa yao. Nenda kwenye mipango ya halmashauri, tunaomba hapa, mimi ndio mgombea wa jimbo hili.
Hii ili jimbo langu naomba mpango wake. Watu wa mipango wameshaandaa. Kila halmashauri imeshaandaa mpango rasmi wa halmashauri. Mgombea utataja mipango yako, unaingia tu pale. Wanakwambia mpango wetu wa halmashauri ni huu.
Ni huu hapa.
Unasema mbona mimi nilisema hivi kwa wananchi? Wakwambia hapana, sisi tulishapanga na mipango hii.
Mm.
Nenda kaombe ule mpango, ndio tembea nao. Halmashauri wana mpango 1, 2, 3 kwenye mtunzaji wa mazingira. Kwa hiyo utakuwa shirikishi na watumishi wote. Planning. 2, monitoring,
Ufuatiliaji.
ufuatiliaji. Maanake ule mpango si uko ndani ya halmashauri, ndani ya kata, madodoso yale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye ufuatiliaji hautofuatilia wewe peke yako, mtafuatilia wote. Mkuu wa wilaya atafuatilia, mkurugenzi atafuatilia, maafisa wale wote watafuatilia. Si utakuwa mpango shirikishi kwa sababu uko ndani ya mpango rasmi. Evaluation ya tatu, tathmini.
Tathmini. Ndio.
Mnakaa sasa kwenye kikao cha madiwani mnafanya tathmini. Ukienda kichwa kichwa ukisema mimi nitafanya, huo utakuwa ni mpango wako, sio mpango wa halmashauri. Kwenye tathmini tutakushangaa. Sisi tuna mpango wetu huu hapa wa halmashauri. Huu mpango umeutoa wapi? Utampa kazi mkurugenzi, utagombana na mkurugenzi. Mwisho wa siku mkurugenzi utasema haendani na mimi. Utasikia mbunge haendani
Mm. Na
Mimi.
na mimi.
mimi
Baraza la madiwani hawaendani na mimi.
Kumbe yeye
hatuelewani.
Kumbe na
mbunge haendani na dira.
Mm.
dila na mpango, kumbe mkurugenzi ameshakaa pale, ameshaupanga ule mpango. Rafiki, nenda, muda bado, kaone wakurugenzi, uombe mpango, mtembee na huo mpango.